Action.
Action.
Wanadai mwaka like kujibuild kama gluma manzi. Yeah, that was my goal hii mwaka.
Kuna vitu mingi nilikuwa nataka kuachieve. Kwanza hii mambo ya mneti turudi manze. Hiyo as in tuna post daily, tunataka tu achieve 300 goal. Nini videos. Sasa mtusaidie kwa hii journey manze. Hiyo ndio kitu.
Sahii sioni kaa niko na meaning vizuri. Yaani nione niko na purpose kwa hii dunia. Alafu number 2 sana sana YouTube. Na nini ku create content inakuanga passion but iko ndani sana. So nataka nione hii mwaka itatufikisha wapi. My faith iko strong. Yeah, faith in God. Yeah, nikuwe tu fit. A true Christian, a good person. Mtu akona mahali anaenda.
Najua njia.
Yeah, anajua njia, anajua chenye nafanya kwa hii dunia. Yeah, najaribu kubuild myself.
I don't hold family gatherings, but ni relevant. Bonding with family is good. Like huwa inakutulizia pressures za huku nje, like umepatana na wase different, at least unaenda ku change mindset at least kiasi. Kubond na family, like it's good.
Mimi napendanga hizo form juu pia usikuja kuwa kazini yako man. Unajua kuije dunia ni ndogo.
I think maybe once in a while ndaushago tunacheki nini makuzo watu hivi, but sio ile serious. But I think it's very relevant juu ya tunajuana. Mnajuana, mna bond, mnasaidiana. Yeah, unafaa tuende tuone kina shosh, tusitoke kwa culture pia, watufunze mambo mbili tatu nini.
Hey, hakuna forex wadau manze, hakuna forex, msidanganywe. Ase oh, ati wanakutumia signals mnawalipa, hakuna shit. Ase waambie tu nini real wanafanya. Obvious hakuna mtu anaweza kuambia kile anafanya real.
Forex kuna wenye anapiga shughuli safi ni kitu real manze. Mimi niliona Chalo akitrade na kuna do alikuwa amepata pata.
Ilikuwa forex ama
Si bado ni trading, si aviator.
Aviator.
Ilikuwanga kama unajua hii nini?
inaitwa
Deriv. Hata nani anaitwa je Flossy na Shai Post. Hiyo saa ilikuwa imelaunchiwa. Chalo alitrade akakula do. Haya alituspoil man. Mimi nikamwambia wewe jifunze, ukishaijua kabisa utufunze. But mimi sitakangi ati nilipe msee, ati enda ati kuja sijui nitumie signal, sijui ingilia Telegram, sijui unini unifollow sijui nini ndakutumia sijui ama nikusaidie kutrade.
Maji yako.
Mi over yako. Sasa wanakuosha do. Unaona Kenyan Prince alikuwa na kaa wale wa kubetting. Ni kama tu ile nini ya betting ya inaitwaje? Ati sure bet. Hakuna kitu kaa hiyo.
Mi hapo kwa forex, mimi asa nini in person sijai meet huyo mse legit wa forex, sijai meet, but naonanga ka niliona Sammy Boy sijui alienda hizo nini majuu, alinominatiwa hizo mambo za nini forex. I think somehow ni legit, but watu wengi I think ni wanacon. Yeah, watu wako legit ni kiasi. But
Hakuna mtu anapenda kuamka asubuhi ile, hakuna tu mtu unaweza kuwa tu genuinely unapenda tu kuamka. Mwanaume manze, hey, generation yetu, lakini lazima tuamke manze, tutafute. Jam ai, pia jam tena, hakuna mtu anapenda jam. Haupendi kungojea, maybe kuenganya, like uta feel fit ukiwa kwa nganya.
Relax.
Relax.
Iko na iko nimesema nganya mse, nganya like uta feel fit ukiwa kwa nganya iko na
Manya.
You can't have that big head, my brother, and fail to think twice.
Ai, tuta nini tuta review mafans manzee, muulize kama nimefanya ati nimesema guy
Polo.
What is this, Tom and Jerry?
No.
Huh?
No.
It's not Tom and Jerry?
Yes.
Cartoon Network?
No.
Not Cartoon Network?
Yes.
Cocomelon?
No.
umenichanganya.
Jamaa anaongea nini?
Manzee ni njaa.
Ati upande manyanga, achana na
Manyanga, unaona manyanga ukiwa kwa jam iko fiti. Lakini huwezi ukiwa kwa mat tu ya ufala manzee utakuwa pistol outfit. Ai, wanaume tena kupanga manguo ni ngumu. Unavaanga tu. Unavaanga tu. Maybe ukue hapo ama boys wamemaliza high school au ndo mpaka apange afanye nini afanye shit, but
hapo tuanzie kuamka. Ai. Nina kwa kana nafaa niamke 7, naeka alarm 5:30 niamshe ndio azinikae rada nisilale. Then sasa 6:30 ndio alarm iring. Alafu nilale 30 minutes ndio niamke. Yaani najiamsha, kuamka si mchezo. Lazima ujibembeleze.
ile ya kustuka lazima ustuke.
Usingi ati niamke tu hivi nimeenda kwa ati kuoga zi noma. Sasa hiyo then kuchagua nguo mimi sijuangi, mimi natokana yenye nimetoka nayo msee. Hata naweza hadi kwanza socks nishaivaa zingine vibaya. Kufika nini kabidi nimetoa nimeweka kwa mfuko manze. Juu ya haraka. Ushaiona bado masaa kidogo socks zinafanana kidogo tu kumbe hazifanani. Yeah. Alafu kwa traffic, mi traffic pia inakuanga inaniboju. Kuna time nimechelewa ndio traffic inakuwa mazee. So nashangaa uko inafaa ufungue job nini 7:30. Uko hapa uko laisa distance na kuna traffic ati ni na ni 7:30 yenyewe imekupatia huko. Na unajua utafika aje Tuskys. Stress.
Hiyo lazima tuitane ma meeting, tujibembeleze, tujikokote polepole. Unajua mimi ni Mluya, acha nitumie Kiswahili sanifu manze. Alafu next pia nini kuchoose outfit. Outfit ni ngori. We. So siku hizi itakangi unaamka kutesa. Ati unataka uende job ukitesa. Mi kwanza kaa ni job nitavaa tu. Siku hizi najua mnashanganga mse apigangi luku. Traffic pia but sio that much juu mi natembeanga. I walk on my way to job kila siku ya.
Utakuta msee anakuambia ati anahitaji kitu fulani, lakini juu ni expensive ati siwezi, walai sitawahi nunuaga. Mbona tena sasa manzee, like unajishukisha chini na unatafuta hizi dota tutaziacha huku man.
Ukiona pizza ni chakula ya masonko manze. Wewe ni pizza hii si expensive msee.
Amezoea mirenje na chapo katakata
Umezoea chapo 1 million. Hata ndio wanatuletea mashini. Sasa watu wa chapo sasa inafaa mwanze mtafute kazi ingine walai.
utasota.
Ni hiyo kusema siwezi nunua hiyo kitu juu unaona ni expensive. Hiyo tu ndio unajuanga msee hataki ku make it maybe. Inafaa ukuwe, kwani hao ni wanaweza nunua, si pia hao ni watu tu kama wewe. So hufai kujinini, kujidoubt. Ukiona mtu anafanya kitu kubwa unasema mimi siwezi. Ukiona mtu amepanda ndege unasema hauwezi. Nafaa tujinini, unasema nitaweza, nive sijafika hapo but I will and I must.
Jesus name.
Na pia hiyo kusema ati ukiona msanii unasema kwa Illuminati. Manze.
By the way, ba.
Na we ni mtu mkubwa.
Illuminati tena.
Kwani Mungu hawezi kufanya ukuwe sonko? Alafu hiyo kwanza Illuminati, hiyo hata haifai ku cross mind.
Hiyo.
Kwanza ukishakuwa ushamea ndevu na bado unasema mtu ako Illuminati. Grow up. Grow up.
Funga show msee, si hata upige ka outro.
Manze, manze. See you on the next, karibu niseme she, lakini sawa. See you on the next episode. Mtuombe to shoot back to back. Makosa ni yetu sana sana ya Brighto, lakini makosa ni yetu.
Kaa hapo, kaa hapo. Lazima hii lazima tujibu. Ati makosa ni ya nani?
Makosa ni yake.
Acha ufala.
Hii makosa
Sisi wote tuko na makosa.
na ako na poverty mindset pia yeye.
Banze, lakini pia mi si ati nini.
Mwambieni.
Kubagain, unajua kwa nini? Ana bargain mpaka unahurumia mtu wa kununua.
Unajua hiyo ni discount. Unajua ni haki yako.
Hapana, una bargain sana msee.
Mimi najua mimi ni mtu wa madhe.
Msee hata kitu ya chwani ata bargain.
Mimi ni mtu wa madhe. Saa tumekaa na madhe wangu manze, yeye akienda kubaya nakwambia ati nini? Ati 800 anaenda. Unaambia ama mkuje uko na ngapi?
Tulia, tulia.
Ati
Manze, lakini ni sawa
Sorry ma.
sasa mimi nikachukua hiyo tabia, nimeivishia.
manze. Amekaa na madhe sana.
Madhe
Anafaa ku break bondage.
anaweza bargain hadi uhurumie huyo msee. Uende mwambie cheki cheki cheki. Manze.
Unasikia kitu ni 35 anakuambia mimi niko na pa.
Mnachunga?